Yammy na Mbosso wana wimbo mpya ambao unaitwa Nitadumu Naye. Hii ni mara ya pili wanakutana kwenye project moja. Kumbuka kwenye ngoma ambayo Barnaba alimshirikisha Yammy walikuja kufanya remix pia ambapo Mbosso aliingia humo ndani. So hii ni ya Mbosso na Yammy wawili tu wamekutana hapa na wameachia ngoma hii mpya ambayo inaitwa Nitadumu Naye. Sasa namna ambavyo wanatumia chemistry yao hii kufanya promotion ni noma kiukweli, kwa sababu tayari kuna picha ambayo imetengenezwa kuwa kuna mahusiano ya kimapenzi, na kwa vitu ambavyo wanavifanya huwezi ukadhania kwamba ni sanaa tu ama namna tu ya kupromote wimbo. Maybe kuna zaidi ya hivyo, kwa sababu video zao wakiwa wana hizo moments za kimahaba, kuna moja ya picha niliona Yammy amevaa shanga zimeandikwa Mbosso. Hii yote ni kuonyesha mahaba. So kuna hii video ambayo Mbosso ameiposti hapa, walikuwa tu wanaimba huu wimbo wao mpya. Nadhani ameandika kitovu chenu cha taifa ninacho na ninatamba nacho na nitadumu nacho. Hashtag nitadumu naye, hashtag Mbosso, hashtag Yammy. Stan Bakora amekuja hapa ameandika, yani wewe ushasikia penzi kitovu cha uzembe na wewe bado unakifuata kitovu. Huyu mmoja ameandika hapa kuna Kaseke na Messi, sijui kama mambo yataenda sawa. Mwingine kaandika Ngoswe uswege mada comedian, Ngoswe penzi kitovu cha uzembe, Mbosso penzi kitovu cha Yammy. Mwingine ameandika ushazama kwenye mapenzi tena, hata usemi usemaji wa Chelsea ushausahau. So unasema hivi kwa sababu Mbosso hajawahi kutambulisha mwanamke wake official kwenye maisha yake yote ya muziki toka umemjua. Ni story tu utasikia amezaa na fulani, amezaa na fulani. Hajawahi kumtambulisha mwanamke wake official kwamba huyu ndiye ambaye na date naye. Na Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wana watoto kadhaa. Kwa hiyo ni watoto ambao wamewapata na mama tofauti tofauti. So you can see kwamba maisha yake yamekuwa hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye pengine hapendi kuexpose mambo yake ya mahusiano. Zaidi tu tutasikia kwamba alizaa na fulani, amezaa na fulani na mambo mengine. So sijui kama hiki kinachoonekana hapa kati ya Yammy na Mbosso kiko serious kwa maana ya mahusiano na sio tu kwamba wana promote project. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza Mbosso anaweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi na mambo kama hayo. Nafikiri tusubiri pengine wimbo huu je, ukipita mambo yataendelea ama ni sehemu tu ya promotion kwa sababu tayari wanakazia pamoja. So kwa sasa endelea kuenjoy ngoma yao mpya Nitadumu Naye, wakati ambapo pia unaendelea kuenjoy kutazama video zao za kimahaba wakibebishana huko mtandaoni. Mimi naitwa Chris Favors. Una lolote la kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.